Huku timu ya Denmark ikiwa imejikatia kuelekea hatua ya robo fainali ya kombe la Ulaya. Italia anashuka dimbani akikabiliana dhidi ya Austria ambayo utapigwa katika dimba ya la Wembley. Na refari wa mchezo huu wa leo atakuwa ni Anthony Taylor kutoka England. Na nikutajie tu kikosi cha Italia ama ambacho kitachoanza siku ya leo dhidi ya Austria. Golini anasimama Gianluigi Donnarumma. Namba 2 ni Giovanni Di Lorenzo. Namba 3 ni Leonardo Spinazzola. Namba 4 ni Francesco Acerbi. Namba 5 ni Leonardo Bonucci. Namba 6 ni Jorginho. Namba 7 ni Nico Barella. Namba 8 ni Marco Verratti. Namba 9 ni Ciro Immobile. Namba 10 ni Lorenzo Insigne. Namba 11 ni Domenico Berardi. Na mfumo wanaotumia ni 4-3-3. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Italia ambacho kitachoenda kukabiliana dhidi ya Austria. Na wachezaji wa akiba yuko Salvatore Sirigu, yuko Alex Meret, yuko Manuel Locatelli, yuko Andrea Belotti, yuko Matteo Pessina, yuko Emerson, yuko Fernando Chiesa, yuko Bryan Cristante, yuko Federico Bernardeschi, yuko Alexander Bastoni, yuko Rafael Toloi na kocha mkuu ni Robert Mancini. Na kikosi cha Austria golini anasimama Daniel Bachmann, namba 2 ni Stefan Lainer, namba 3 ni David Alaba, namba 4 ni Martin Hinteregger, namba 5 ni Alexander Dragovic, namba 6 ni Xaver Schlager, namba 7 ni Konrad Laimer, namba 8 ni Florian Glitschach, namba 9 ni Marko Arnautovic, namba 10 ni Marcel Sabitzer, namba 11 ni Christopher Baumgartner. Na mfumo unaotumia ni 4-2-3-1. Na wachezaji wa akiba yuko Alexander Schlager, yuko Pavao Pevan, yuko Andreas Olema, yuko Stefani Bosuch, yuko Stefan tena Elisenka, yuko Michael Gregoritsch, yuko Julian Baumgartner, yuko Philip Lis, yuko Christopher Luis Sajup, yuko Alexandro na Sasa Kalajdzic. Hicho ndicho wachezaji wa akiba na kocha mkuu ni Franco Foda. Kwa hiyo Italia na Austria mechi hii ndio umekutana mara moja tu, ambapo mchezo wa kwanza uliweza mchezo wao toka kutane, hii ni mara ya pili ambapo mara moja tu amekutana ametoa suluhu. Na ikumbuke Denmark ndiye mtu wa kwanza kufuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo anasubiri kati ya Italia na Austria ni nani ambaye atakayeweza kumfuata ya hatua ya robo finali, na nitakuletea matukio yote yanahusiana na mchezo wa leo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDA TV kwa habari na matukio mbali mbali.